Ukristo ndio platform pekee ya kumdhihirisha Mungu. Hivi nyinyi hamjagundua kwamba Waislamu na dini zingine zote hawawezi kumwelezea Mungu wao kwa ishara? Hii haikushangazi. Hakuna dini yoyote yenye uwezo wa kumwelezea Mungu wao kwa ishara. Ni sisi peke yetu kama Wakristo ndio tuna uwezo wa kusema hivi, kama hamtuamini sisi basi ziaminini kazi zake. Huyu Yesu aliye kutembea juu ya maji, nionyesheni Mungu wenu mwingine au mtume wenu mwingine au nabii yenu mwingine yoyote ambaye amewahi kutembea juu ya maji. Hawana. Biblia inasema wakati Musa anasafiri na wana wa Israeli, wakati wa usiku kuna nguzo ilikuwa inatembea nao. Hiyo nguzo inawapa joto, hiyo nguzo inawapa mwanga. Can you imagine? Hiyo ni maisha watu wameishi kwa uhalisia. Yaani hii sio issue ya kuimagine, ni halisi kwamba usiku Mungu anakuja kwa mfumo wa nguzo. So wakitembea, nguzo inafanyaje? Nguzo inatembea. Inatoa vitu vingapi? Viwili. Cha kwanza mwanga, cha pili joto. So watu wanatembea, lakini kinachowaongoza ni nini? Nguzo. Biblia inasema nguo zao hazikuchakaa na viatu vyao vilikuwa pamoja nao. Imagine dogo anavalishwa kiatu akiwa na miaka 14, anakuwa na miaka 27, kiatu mguuni kipo vile vile kinaongezeka size. Huyu Mungu unamtaniaje? Huyu Mungu unamwelezeaje? So ukikosa maneno ya kumwelezea huyu Mungu, maana yake ni kwamba umefeli. Udogo wa fahamu zetu na akili zetu umemlimit Mungu. Kuna vitu ukiongea leo watu wanakuambia haiwezekani kwa sababu akili zao zimeishia hapo. Niwe kuambia basi siku moja, wachawi wakiwa na kikao chao hawapandi bajaji brother, hawapandi pikipiki. Wachawi wakiwa na kikao chao, mtu anatokea tu kwenye kikao na washangai. Kwa sio ajabu watu wameketi, mchawi anatokea, wanapeana hai, hey, brother umefika, nimefika. Hey, mama umefika, umefika, bibi umefika, nimefika. Vipi? Kulikuwa na foleni somewhere huko angani, lakini nimefika. Wamekuja na nini? Na bajaji? No. Wamekujaje? Wamepaa, wamegafla wamefika pale. Wewe leo waambie Wakristo nataka kupaa, kuna nataka kuelewa? So tumemlimit Mungu uwezo wake kwa sababu ya akili zetu tumeziwekea mipaka hapo. Kuna Wakristo leo ukiwaambia kuna uwezekano wa kupaa, watakwambia haiwezekani. Lakini kuna watu ambao walipaa. Kuna watu ambao walipaa na wanamjua Mungu. Kwa mfano unakutana na Danieli, unamwambia Bwana, unajua wameniambia wanataka kuniweka kwenye tanuru la moto waniunguze. Danieli atakwambia ni Mungu yupi uliyemwamini wewe? Ni Mungu yupi? Mbona mimi niliingizwa kwenye tundu la simba? Mbona mimi hakuning'ata? Huyo Mungu uliyemwamini wewe ni yupi? So kiwango changu cha ufahamu kina mlimiti Mungu kwenye uwezo wake. Na ndio maana watu wanajiulizaga mbona miujiza ya zamani leo haitendeki? Watu wa zamani sio watu wa leo. Watu wa zamani ukiwaambia Yesu anaweza wanaamini, hakuna mipaka kwao. Leo namwambia mtu Yesu anaweza, nakwambia nipe muujiza nitembee. Kuna sister fulani namsubiria, nimeshatega mitego yangu. Imagine mtu anataka muujiza afu anakuambia kuna sister fulani jioni naenda kuonana naye. Nipe muujiza nitembee. Amen. Binti anakuambia niombee niolewe, lakini kwenye simu ana kitu kinaitwa danga. Ana sponsor. Alafu anakuambia niombee niolewe, na anatembea na mume wa mtu anakuambia niombee. Unadhani miujiza itatendeka kweli? Haiwezi kutendeka. Ni Yesu yupi tuliyemwamini? Kama ni huyu wa wenzetu, mbona hatufanyi kama ya wenzetu? Miaka mingi nyuma niliwahi kusema kama watu wa leo wakiwa na lifestyle kama ya watu wa zamani na kumwamini Kristo kama watu wa zamani na kuamua kutembea katika njia sawa na watu wa zamani, tutafanya mavitu makubwa kuliko hata watu wa nini? Wa zamani. Kwa nini? Watu wa zamani hawakuwa na kitu kinachoitwa Roho Mtakatifu ndani yao. Ili Samsoni afanye tukio, inabidi nguvu ya Mungu ije kwa nguvu juu yake, sio ndani yake. Yaani kwa mfano ukimkwaza Samsoni, anasubiria nini? Nguvu ya Mungu ije kutoka juu. Lakini imagine wewe sasa hivi hiyo nguvu inaishi wapi? Ndani yako wewe. So unaitazamaje HIV inamuua ndugu yako? Unaitazamaje HIV inamuua mama yako, inamuua ndugu yako? Unaitazamaje? Na wewe ni Mkristo ambaye umebeba nguvu ya Mungu ndani yako. Unaonaje kijana wako, ndugu yako anateswa na kitu ambacho mamlaka yote ya mbinguni ipo ndani yako? Yesu anasema mamlaka yote ya mbinguni na duniani nimepewa mimi. Lakini cha ajabu ni kwamba mbinguni hakuna kufufua wafu, mbinguni hakuna mapepo, mbinguni hakuna magonjwa. So hii nguvu siwezi kwenda nayo wapi? Juu. Hii nguvu nawapa ninyi.